Muuzunguke mara saba, maana yake mara 14.
Amen.
Halafu mkimaliza tu kuzunguka, makuhani watapuliza kupitia zile pembe za kondoo, na watu wote watapiga kelele za kugutusha, na ukuta utavunjika wenyewe.
Yes. Amina. Yes. Amen. Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Yes. Hallelujah.
Hiyo ni lugha ya kiroho sana. Amen.
Amina.
Leo nataka nifundishe kuondoka kwenye utumwa wa mashaka.
Yes.
Leo nataka nifundishe kuondokana na utumwa wa mashaka. Nataka nifundishe kuondoka kwenye utumwa wa mashaka.
Yes.
Hili jambo mashaka ni jambo dogo kusikika, lakini hasa limekamata usukani wa maisha mazima ya mtu, kwa sababu ukuu umewekwa ndani yetu, baraka zimewekwa ndani yetu, lakini kuna maadui kama watatu nitawaelezea.
Amen. Kabisa. Yes. Amen. Yes. Amen.
Nitaelezea mashaka, wasiwasi na kushuka moyo.
Yes. Amen.
Hawa ni maadui watatu ambao nataka kuzungumza leo, ili kila mmoja atokee kwenye ule uhalisia wake, kwa sababu ukweli ni kwamba siku ya kuumbwa kwetu vitu vyote Mungu ameweka ndani yetu.
Yes. Amina. Amina. Yes. Amen. Amina.
Na ndio maana juzi nikasema kwa mtu huyo huyo mmoja anaweza akacheka, kwa mtu huyo huyo mmoja anaweza akanuna, kwa mtu huyo huyo mmoja anaweza akatenda jambo jema, kwa mtu huyo huyo mmoja anaweza akatenda jambo baya, kwa sababu hivyo vitu vyote viko.
Yes. Amina. Amen. Yes. Amina. Amina.
Anaamua achomoe kipi ili kiwe dhahiri.
Yes. Amen.
Sasa kuna kitu kinaitwa ugonjwa wa mashaka, wasiwasi na kushuka moyo.
Yes. Amen.
Nataka unisikize vizuri leo, tushughulikie hili eneo, kwa sababu imekuwa sababu ya wewe kutokujua kile ambacho umeumbwa.
Yes. Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu sema, mimi nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha.
Mimi nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha.
Haya maneno aliongea Daudi.
Yes.
Daudi aliyekuwa mfalme wa Israeli ndiye aliyeongea haya maneno kwenye Zaburi, akasema nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Daudi, kwa nini useme hivyo?
Amina.
Uligundua nini Daudi mpaka useme nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha?
Hapo. Amen.
Mungu alimfunulia siri za yeye kuumbwa.
Yes.
Lakini hata Biblia yenyewe ina mambo ukiyasoma, ukikaa ukitafakari, unaona mbona niko mbali na vitu ambavyo vitakiwa nivitoe.
Amina. Amen. Amina.
Ni maajabu tu kwamba mtu anaweza akawa anatafuta kisu na anacho, anaweza akatafuta nguo na anayo, anaweza akatafuta ukuu na anao, ila kwa kutokuelewa akaenda akautafuta nje yake.
Yes. Hapo, hapo. Hapo. Yes. Amen. Hapo sasa, hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utumwa wa mashaka na wasiwasi ni historia ambayo mtu ameona au amesikia, na ndiyo maana silaha kubwa ya kuona na silaha kubwa ya kusikia inaweza ikafanya vizuri sana kwenye maisha ya mtu au ikafanya vibaya sana.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Na mbaya zaidi ni kwamba ulimwengu wote tunaoishi haujadizainiwa namna ya sisi kuona ukuu, kuona nguvu.
Yes. Amen. Hapo. Amen.
Umedizainiwa namna ya kuona matatizo, kuona changamoto, kuona huwezi.
Yes. Amen. Amina.
Lakini nataka nikuambie wewe uliyenisikiza leo, unayaweza mambo yote.
Yes. Amina. Yes.
Siyasikia. Unayaweza mambo yote.
Amen.
Nasema tena, unayaweza mambo yote.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna njia za kujiweka
Yes.
kwenye eneo la kupata matokeo,
Yes.
kuondokana na utumwa wa mashaka.
Amen. Yes.
Joshua mtumishi wa Bwana alikuwa ni mtumishi wa Musa, hakuwa mtumishi wa Mungu.
Amen. Amin. Yes. Amina.
Biblia inasema alipokufa Musa mtumishi wa Bwana, Mungu akamuinua Yoshua aliyekuwa mtumishi wa Musa.
Yes. Amen. Amen.
Wakati wa msiba wa Musa, Musa amefariki, aliyekuwa anaaminiwa na watu wengi sana.
Yes. Amen. Amen.
Israeli walikuwa ni maelfu ya watu, kiongozi wao amekufa Musa.
Yes.
Lakini chini ya kiongozi, chini ya Musa, alikuwa na mtumishi wake anayeitwa Joshua.
Amina. Yes.
Joshua alipoona mkuu wake amefariki,
Amen.
Mungu katikati ya hiyo situation anamtokea Joshua.
Yes. Amen.
Anamwambia sasa Joshua, Musa mtumishi wangu amekufa.
Amina.
Sasa wewe anza kubadilisha kufikiri.
Yes. Amina.
Maana wewe ni wewe utakayewarithisha watu nchi aliyokuwa anawapeleka Musa.
Yes. Amen. Amina.
Kwa hiyo anza kufikiri hivyo.
Yes.
Maana baada ya muda mfupi utatakiwa wewe uwavushe uwaingize nchi ya ahadi.
Amina. Yes.
Kwenye changamoto kama hiyo ya msiba, ya kufiwa na kiongozi aliyekuwa anaaminika, halafu unateuliwa wewe uanze kusimama mbele ya watu, uanze kuwaeleza habari za kule walikuwa wanaenda, na wakuamini, na wafuatane na wewe.
Amen. Yes. Amen. Amen. Hapo.
Hiyo kwa kawaida tu, utaangalia kwanza upako aliokuwa nao Musa, utasema ile nguvu aliyokuwa nayo Musa.
Yes. Amina. Yes.
Maana Joshua hajawahi kuperform miracle yoyote.
Amen.
Tangu amekuwa na Musa, alikuwa anaona tu Musa ametoa maji mwambani.
Yes. Amina. Amen.
Anaona tu Musa kwale wamekuja, Israeli wamekula.
Amen. Amen.
Anaona tu mana imeshuka kwenye kambi.
Yes.
Hajawahi yeye kufanya kitu chochote. Hilo jambo ukilisoma ni la kawaida, lakini mtu akutafakari ni jambo zito.
Yes. Yes. Amina.
Kwa sababu aliyekufa sio wa kawaida.
Yes.
Unatakiwa uchukue nafasi ya asiye wa kawaida, ufanye mambo yasiyo ya kawaida.
Amen. Yes.
Wakati hujawahi kuperform hata siku moja.
Hapo, hapo.
Amen, amen.
Amina.
Amen, amen.
Amen.
Hebu sema nayaweza yote.
Nayaweza yote.
Na Mungu alivyo wa ajabu, hakutafuta wengine.
Amen.
Akamwambia hayo uliyokuwa unayaona kwa Musa, wewe ndio unaotakiwa uyatende hayo hayo.
Yes. Yes.
Sihitaji kutafuta mzee yoyote mahali popote, ila ulikuwa unamuona Musa, ulikuwa unamsikia Musa.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Sasa wewe ulioyasikia, ulioyaona, uyatumie hayo ili kuleta matokeo.
Yes. Amen. Amen. Amina.
Sijasikia mtu akanielewa hapa. Amen, amen.
Amen.
Akaambia uyatumie hayo ili kuleta matokeo.
Yes.
Kwa hali kama hiyo, kwa hali kama hiyo ya uwezo aliokuwa nao Musa, halafu alivyokuwa anawaamua Israeli, alivyokuwa Yoshua anaona zile situation, halafu anaambiwa jukumu hili bebe.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Jambo la kwanza, unaweza ukakimbia vibaya sana.
Amina, amina.
Unaweza ukakimbia vibaya sana.
Yes, kabisa.
Ukasema kikombe hiki kiniepuke.
Kabisa.
Hii sio level yangu.
Amen.
Lakini kueleze ukweli, namna ulivyotengenezwa wewe, ni kiumbe wa ajabu.
Yes. Yes. Aya.
Unaweza kuwa sawa au usiwe sawa, ila sio Bwana, ila Mungu amesuka vitu.
Amen. Amina. Yes. Amen.
Na ndio maana akata anamuita Joshua.
Amen.
Hakuna kitu alichoongeza kwa Joshua.
Yes.
Akamwambia tu, nimempa Musa Torati.
Amen. Amen.
Sasa sikuongezi chochote, ila hiyo Torati ichukue, itafakari usiku na mchana.
Yes. Amina. Yes. Amen. Amen. Aya.
Utakapochukua hiyo nafasi, akasema ndipo utakapostawi sana, na ndipo utakapoifanikisha njia yako.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Mimi nilitarajia Mungu angemwambia njoo nikupake pake mafuta hapa, nikujazejaze nguvu hapa.
Hapo, hapo, hapo.
Akamwambia mimi nishatoa Torati, wewe yuko ndani yako.
Yes. Amina.
Kuna mambo ukiyameditate yenyewe yanakuwa ni nguvu.
Yes. Amina. Hey. Makofi mbona hakuna, vigelegele mbona hakuna?
Amen, amen.
Yes.
Nakusomea maandiko.
Amen.
Unafikiri kwa nini watu wengi kwenye maisha yao wanavutia vitu vibaya?
Amen.
Wanakutana na changamoto mbaya, wanakutana na misukosuko mibaya?
Amen. Yes.
Ni kwa sababu ya misemo yao na mitazamo yao na historia yao.
Amina. Amen. Amen.
Lakini wewe unaocheka hapo, ninaweza nikafanya jambo kwako hasa hivi, ukachukia muda huo huo, ila naweza nikafanya jambo kwako ukacheka muda huo huo.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Na nataka nikuambie kitu, mahali popote penye hizi mbili, penye huzuni na penye furaha, kila eneo linazalisha.
Amina. Yes. Amen. Amina. Yes.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kila eneo linafanyaje?
Inazalisha.
Linazalisha.
Yes.
Nikupe mfano mmoja.
Amen.
Siku moja Mzee Isaka anazeeka.
Yes. Amen.
Anamwambia Esau, kaniwindie mawindo, nitengenezee chakula namna ile niipendayo, nile nifurahi, roho yangu ikubariki.
Amen. Yes. Yes. Amina.
Nataka nikuonyeshe kitu hapa.
Yes.
Okay, mzee, huyu si mtoto wako?
Amen.
Ndio. Mpaka ule ndio umpe.
Hapo.
Ndio, kwa sababu kuna vitu natamani kuvifanya, ila kuna vitu kwa vifanyiwe ili wenyewe vifanye, sababu viko ndani.
Yes. Amina. Amen. Yes.
Naomba mnisikilize hapa kidogo.
Amen.
Akamwambia, uniletee chakula namna ile niipendayo, nile, roho yangu ifurahi, ikubariki.
Yes. Amen.
Kwa nini? Anajua ndani yangu mimi. Hajasema Mungu akubariki, asema nikubariki.
Yes. Amen.
Anajua ndani yangu mimi ninazo baraka, na ndani yangu mimi ninayo laana.
Amen. Yes.
Ndio maana Nuhu siku ile alipokuwa amepiga mvinyo, alipokuwa uchi, yule mtoto aliyemwangalia baba yake alipata changamoto.
Yes. Amen. Amen.
Wale waliomfunika kwa kumstiri, hebu angalia alichokifanya.
Yes.
Biblia inasema wakachukua nguo, wakaenda kinyume nyume, wasione uchi wa baba yao, wakamfunika.
Amen. Yes. Amen.
Yule aliyejizima data akaona.
Amen.
Kile kitendo cha kuona kinazalisha vitu ndani vya kuleta dharau au kumeditate vitu ambavyo si sawa.
Yes. Amen.
Ndio maana mabaya alimpata. Mzee alipoamka akasema, amenichungulia,
Yes.
alaniwe Kanaani,
Amen.
nawe mtumwa wa wenzake. Waliomstiri akawatamkia baraka, kwa sababu amefurahi kwamba wamemstiri na hawajamuona.
Yes. Amen.
Ndani yako wewe, sema ndani yangu mimi.
Yes.
Sema ndani yangu mimi nina kila kitu.
Ndani yangu mimi nina kila kitu.
Ndio maana Yesu aliongea point moja ya ajabu akasema,
Yes.
alipokuwa na wanafunzi wake wanakwenda mahali, wakaukuta mtini.
Yes.
Biblia inasema Yesu alikuwa na njaa, akataka ale matunda.
Yes.
Alipouangalia akakosa tunda kwenye huo mti. Akauambia tu maneno marahisi, tangu leo lisipatikane tunda kwako.
Yes. Kwako.
Akaondoka.
Yes.
Hata wanafunzi wake hawajashtuka kwamba hili jambo ni zito hili, hajashtuka kabisa, wakaondoka zao.
Yes. Amen.
Walikokaa huko, kesho yake wanarudi njia ile ile, wanauangalia ule mti umenyauka.
Yes.
Wakamwambia, mwalimu, ule mti uliousemea umenyauka.
Yes.
Yesu akaongea jambo la ajabu sana.
Amen.
Akaambia, sio huo mti tu, hata nyie mkiwaambia mlima huu ng'oka, msipoona shaka, jambo linatokea.
Yes. Amen. Yes.
Akamwambiaje? Si mimi tu niweze kufanya hivyo. Si, ndio maana Yesu kuna mahali akasema hivi, sioni haya ninyi kuwaita ndugu zangu.
Amen. Yes.
Sio Mungu wenu. Anasema sioni haya kuwaita ndugu zangu. Kwa nini?
Yes.
Anajua alichowekewa ametuwekea.
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa kweli?
Yes.
Akasema msipoona shaka, yale mashaka anayozungumza sasa.
Yes. Amen.
Akasema hata mkiwaambia mlima huu ng'oka, msipoona shaka, asema hilo jambo litatukia, lakini msipoona shaka.
Yes. Amina. Shaka.
Msipoona shaka.
Shaka. Yes.
Shaka inaletwa na historia.
Amen.
Juzi nikaongea nikasema hii ni ajabu sana. Wakati Petro yuko kwenye meli, anamuona Yesu, anamwambia Yesu, kama ni wewe niamuru nije.
Yes. Amen. Yes.
Yesu anamwambia njoo. Alipoambiwa tu njoo, akashusha mguu kwenye meli,
Yes.
akaona amesimama kwenye maji, akaanza kutembea.
Amen. Yes.
Hii ni ajabu kidogo.
Amen.
Ni Petro yule yule akatembea kwenye maji mpaka katikati.
Yes. Amen.
Biblia inasema alivyoona mawimbi, alivyoona wimbi la bahari, alivyokumbuka historia mbaya, wakati anaona lile wimbi linakuja linapita namna hii, akasema haya, nimeisha.
Yes. Amen. Yes.
Sasa akaanza kuzama.
Yes.
Yesu anamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona umeona mashaka?
Amen.
Maana yake mashaka ndio mikwamo ya watu wengi.
Amina.
Sema mashaka.
Mashaka.
Sema mashaka.
Mashaka.
Kwa maana hiyo tunaanza kugundua kabla ya Ibilisi, jambo la kwanza, mashaka yaliyo ndani ya mtu yanafanya vitu visitokee.
Yes. Amen. Yes.
Anafanya biashara, anasema sijui itawezekana, sijui itakuwa, sijui haitakuwa.
Amen.
Okay.
Kitendo kusema tu sijui yamekuwa mashaka, yatazamisha kitu.
Yes. Amen. Yes.
Halo wa Kristo, mpo?
Amen. Tupo.
Huyo huyo aliyetembea juu ya maji, huyo huyo ndiye aliyezama.
Yes. Amen.
Wewe ambaye mwaka jana uliperform mambo, wewe ndio unasema mwaka huu haiwezekani.
Yes. E.
Ni wewe.
E.
Kilichobadilika ndani yako ni namna ulivyopata historia za walioanguka, za walioumia, za waliofilisika, za walioaibika.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Jamani, mimi napenda kusema hivi, akishindwa yoyote ni yeye, sio mimi.
Yes.
Na wewe utakiwa utembee na hiyo kauli kwamba ukisikia historia kwamba yule bwana alikuwa ameanzisha biashara sana, biashara hiyo hiyo, alikuwa anauza vipodozi hivyo hivyo, lakini vipodozi anakwambia bwana, vipodozi mimi nishauza sana na havina market hata mmoja hapa.
Hakuna hata mmoja.
Hata kama mngekuwa maelfu hapa, hauwezi, hata kama kitambaa kinafanana, mishono tofauti, kwa sababu akili ya hilo vazi, huo mshono alioshona umetegemea na uwezo wake wa ndani.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Ameona huo mshono, ndio maana hamwezi kuona sawa.
Yes.
Mmeona ile kwaya ya vijana?
Yes.
Siku moja kwa nifanyie utafiti ila sikuwaambia. Nilikuwa naangalia walivyoshona ile nguo yao.
Yes.
Kila nayo iangalia imeshona kitofauti.
Amen.
Mashati anawekaga zipu huku. Ile Elia yeye ameweka zipu huku.
Yes.
Mnanielewa eh?
Amen.
Ameweka zipu kwenye mkono wake huku.
Yes.
Nilikuwa na kuangalia.
Yes. Yes.
Na wajaribu kuangalia. Nikasema okay, hapa ni kila mmoja kulingana na anachoona na mitazamo.
Amen.
Mtazamo ulioko ndani yako utatokea.
Yes.
Sasa kama ndani yako ukiwa na mtazamo wa mashaka, haiwezekani.
Amen.
Mwanangu, hata nikipiga upako asubuhi, mchana, jioni, nikaomba, nikakanyaga, nikalaza, vitu havitokei.
Yes. Amen.
Kwa nini havitokei? Vinakuhitaji wewe uamue kwamba nataka vitokee.
Yes. Amina.
Hebu sema nataka vitokee. Ngoja. Siku moja kwenye darasa fulani hapa nilikuwa nafundisha.
Yes.
Nikafundisha somo moja nikasema hivi.
Amen.
Watu hawauliwi. Watu wanajiua.
Amen.
Tuko sawa eh?
Yes.
Nikasema hivi. Nikatoa mfano mmoja nikasema.
Yes.
Kwa mfano ukimsikia mtu ana pressure au amezidiwa mpeleke hospitalini, akaambiwa pressure yake imepanda sana.
Amen. Yes.
Swali la kwanza unamuulizaje?
Yes.
Eh? Unawaza nini? Ndio anachomuuliza.
Amen.
Okay, kwa hiyo pressure imesababishwa na mawazo.
Amen.
Ni ya ibilisi, ni ya kwake.
Ya kwake.
Ni ya kwake.
Yes.
Kwa hiyo anayemuua ni ibilisi, anajiua. Tuko sawa?
Amen.
Anayejiua ni ibilisi au yeye ndo anajiua?
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe ndo anajiua.
Yes.
Mbona kwani unawaza nini mpaka pressure imekuwa hivyo? Kwa hiyo sio ibilisi anayemuua.
Yes.
Ila yeye anajiua kwa kuruhusu mambo yasiyo ya kweli.
Amen. Yes. Amen.
Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Filipi 4:8, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yaliyo ya staha, yaliyo ya furaha, yaliyo ya amani, yaliyo ya kuinua, yatafakarini hayo.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Kwa nini nasema hicho? Maana anajua kwamba ndani ya mtu kuna vitu vikiingia vinafubua vitu ambavyo vinaleta uhai.
Yes. Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo tena.
Amen.
Mwambie mwenzako achana mashaka.
Achana mashaka.
Mwambie tena achana mashaka.
Achana mashaka.
Mashaka yanaletwa na historia na mambo mengi tunayoyasikia. Okay. Baada ya mtu kupata mambo mengi yaliyoumiza wengi, kwa nini watu wanakuwa na woga?
Yes.
Woga ndio maana mtoto mdogo haogopi.
Amen.
Katoto kadogo haogopi. Lakini kanavyokuwa, kanavyokuwa acha, utaumia.
Yes.
Kanaanza kuingiwa na woga.
Yes.
Lakini unaweza kushangaa katoto kadogo kamekaa hapo, nyoka akaja akamshika.
Amen.
Tuko sawa eh?
Yes.
Mtoto mdogo kabisa akamshika nyoka.
Amen.
Tuko sawa eh? Au nyoka akakaa pale akachachana mtoto asimng'ate.
Yes.
Mkubwa anang'atwa.
Amen.
Kwa sababu ndani yake ana attention ya kung'atwa.
Yes. Kabisa.
Tuko sawa eh?
Amen.
Ana attention ya kung'atwa.
Yes.
Kwa hiyo ile attention ndio inayomshawishi nyoka kumng'ata.
Yes.
Halo tena.
Amen.
Halo tena.
Amen.
Kadhalika mtu akiwa na attention ya jambo baya, hilo lenyewe, hiyo attention inakuwa kamba ya kulivuta lije.
Yes. Yes.
Si naeleweka hapa?
Amen.
Mwambie mwenzako wewe unaweza yote.
Nayaweza yote.
Mwambie unayaweza yote. Na ndio maana ukimkuta mtu aliyewahi kuishi maisha magumu sana, ya changamoto sana, yani huyu mtu ukimweleza kwamba utafanikiwa, hiyo inakuwa ngumu kuingia, kwa sababu ana historia kwamba
Amen. Yes. Amen. Yes. Yes.
hiyo yenyewe kwa tosha inakuwa ukuta.
Yes. Amen.
Hebu sema Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Bwana Yesu. Naomba unisaidie.
Sema nakataa mashaka, wasiwasi, kuinama moyo.
Taa mashaka, wasiwasi, kuinama moyo, kuinama moyo.
Sema kuinama moyo. Furaha, amani, upendo ndivyo vinavyomfanya mtu aishi katika original yake.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Ila sasa ndio maana Yesu ameongea kitu cha ajabu.
Yes.
Asema mtu akikunyang'anya kanzu, mwachie na joho.
Yes. Amen.
Lakini mnafanyaga hivyo?
Hapana.
Hatufanyagi hivyo.
Yes.
Akikunyang'anya mnanyang'anyana.
Amen.
Na ndio maana inafika wakati mtu anaingia kwenye matatizo makubwa.
Yes.
Leo asubuhi nilikuwa naongea na mwanangu Seti.
Amen.
Kuna mambo nilikuwa namueleza hapo ofisini.
Amen.
Nikamwambia kama wewe ni mchungaji unasemaje?
Yes. Hapo.
Kwa sababu kuna mambo yanakuja kiasi kwamba yanakuja, lakini ukiwa na uwezo wa kupenda kwamba hili hapa hili linakuja kuniataki niwe mtu wa aina gani.
Yes. Yes. Amen.
Kuna mambo yakija yanakuja kukutengeneza, aidha uwe bora au uwe dhaifu zaidi.
Amen. Amen. Hapo, hapo.
Sasa anayeweza kupambanua mambo anabaki kwenye original yake.
Yes. Amen.
Kwa tuende kwenye maandiko.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kitabu kile cha Wafilipi, nisomee hilo andiko. Wafilipi 4:8.
Yes. Wafilipi 4:8. Maandiko yanasema, hatimaye ndugu zangu,
Hatimaye ndugu zangu,
mambo yoyote yaliyo ya kweli,
mambo yoyote yaliyo ya kweli,
yoyote yaliyo ya staha,
yoyote yaliyo ya staha,
yoyote yaliyo ya haki,
yoyote yaliyo ya haki,
yoyote yaliyo safi,
yoyote yaliyo safi,
yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema,
yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote,
ikiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote,
ikiwepo sifa nzuri yoyote,
yatafakarini hayo.
yatafakarini hayo.
Yes.
Soma Yoshua 1:8.
Yoshua 1:8. Yes, maandiko yanasema, kitabu hiki cha Torati
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake
yatafakari maneno yake mchana na usiku.
mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako.
Na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana, hebu rudia tena, asemaje?
Ndipo utakapoifanikisha
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako.
njia yako. Kisha ndipo utakapostawi sana.
Kisha ndipo utakapostawi sana.
Yes.
Sasa nisikilizeni hapa, Mungu anamtaka mtu wake aondokane na matatizo yaliyomzunguka.
Yes. Amen.
Ndio maana hiyo Wafilipi anasema ukiwapo wema wowote, jambo lolote zuri, akasema litafakarini hilo.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kwa nini naongea litafakari hilo?
Yes.
Wanapomuuliza wewe, hii pressure unawaza nini?
Amen.
Hauwezi pandwa na pressure ukiwa tafakari amani na furaha.
Yes. Amen.
Utapandwa na pressure ukitafakari huna ada ya watoto, ukitafakari watoto sui nini, ukitafakari mke sui nini, ukitafakari mme sui nini, ukitafakari kikundi kimekufanya nini.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Hiyo unavyoitafakari yenyewe inazalisha sumu.
Yes. Amina.
Sasa Mungu anataka watu wafanikiwe ili wasipate matokeo mabaya.
Yes. Amen.
Anasema ukiwepo wema wowote utafakarini huo.
Yes. Amina.
Sasa kwa Yoshua akamwambiaje?
Amen.
Wewe Yoshua, acha mambo mengi, tafakari Torati.
Yes. Amen.
Torati inaongea nini? Inaongea mambo mengi mazuri ya kumfanya mtu astawi.
Amen. Yes.
Kwa taarifa yako nikueleze kitu.
Amen.
Kwa wiki moja Unaweza ukasikia maneno ya kinyume mengi sana kuliko ya kukupeleka mbele.
Kabisa.
Na ndio maana kufeli ni kwingi kuliko kufanikiwa.
Amen.
Ndio maana niamini kinachokuambia, ukiwachukua watu ukiwaweka kwenye chumba, kama kuna mtu anafundisha habari ya kupata mabilioni ya fedha, wanatoka hapo na vibe.
Yes. Amen. Yes.
Na ikitokea hiyo ikawa dynamic ni endelevu, hao watu wanakwenda kubadilika, wanakuwa watu wengine kabisa.
Yes. Amen.
Lakini wakipigwa hiyo treni ya masaa 3, wanaachwa maisha yao yote bado wanapuyanga.
Yes. Amen.
Ndio maana mambo hayatokei.
Kabisa.
Ndio maana sasa sema. Ndio maana sasa inatakiwa hivi. Siku moja Danieli akiwa Babeli anazungumza, anasema hivi, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu na nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Anasemaje? Kwa kuvisoma vitabu akapata hekima, akaelewa kwa nini tumekaa utumwani miaka 70.
Vitabu. Yes. Yes.
Kilichofanya elewe, anasema kwa kuvisoma vitabu, sio kitabu, kwa kuvisoma vitabu kwa sababu ya maisha tunayoishi, tunazungukwa na watu wengi wenye mawazo ya kijinga, tunazungukwa na watu wengi wenye mawazo ya kinyume.
Amen. Yes. Vingi. Yes. Amen.
Ndio maana maisha yetu kwenda mbele inasumbua sana sana, tunakaa kwenye udugu.
Yes. Amen.
Lakini kama ukitokea unakosa hapa, unajua hapa tukiuliza wangapi wanasoma vitabu hapa, hamna hata mmoja, au asiwepo, au akawepo mmoja, au asiwepo kabisa.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kwa nini? Na ndio maana kinachotusumbua ni hiki. Tukifungua duka hapa, tumeshakuwa na wateja wengi, mwingine hapa na wateja hapa, anafungua pembeni yake.
Yes. Amen.
Kwa nini? Hana cha kwake kipya, kwa sababu hana mawazo mapya.
Yes. Amen.
Lakini ninajua waliofika mbali wote huwa ni wasomi na wa vitabu na mambo mengi, hasa yanayohusu aina ya maisha wanayoyataka.
Yes. Amen. Yes.
Sio kila kitabu cha kusoma. Kama wewe sio mchungaji, wewe ni mkusudi,
Hapo.
wewe ni mfanyabiashara, upate maarifa ya kutosha, ukenda watu wanaofanya biashara, ili upate, wanasemaga vibration, upate vibe ya kupeleka huko, kwa sababu unachosikia, kwa sababu unachoona ndicho kitakachokuwa halisia kwenye maisha yako baadaye.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amina.
Unanielewa nachoongea?
Amen.
Ndio maana
Yes. Amen.
unajua hata sisi wachungaji hauzalishi mtumishi ambaye hafanani na wewe.
Amen. Yes. Amen.
Niamini, ili uzalishe anayefanana na wewe, ili uzalishe anayefanana na wewe, awe na tabia ya kukusikiliza, alafu anapenda unachofanya, kuhitaji kumfundisha, automatic anakuwa kama wewe.
Yes. Amen. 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 Yes. Amina.
Hata kuomba anakuwa kama wewe.
Yes. Amen.
Kwa nini? Anakusikiliza, anapenda unachokifanya.
Yes.
Kitendo cha kusikiliza na kupenda inachukua nafasi ya uumbaji ndani yake.
Amen. Amina. Yes.
Hiyo haina kupeleka shuleni, hiyo ni automatic.
Amen. Yes.
Ndio maana sasa unachotaka uwe, ujitahidi kupata taarifa hizo za mambo unayotaka uwe.
Amen. Yes. Amina.
Wewe utakuwa mfanyabiashara mkubwa, huna taarifa ya biashara, ila una listi za wachezaji wa Yanga zote, una matatizo na mistake zote za uwanjani, lakini una taarifa za kutosha kuhusiana na kubadilisha historia ya maisha yako.
Hapo. Hapo. Yes. Amen. Yes.
Utakuwa na maji.
Yes.
Unataka vipi? Yanga ni vipi? Anakufilishia kweli. Yanga iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Yes. Yes.
Vipi bwana biashara? Ah, haya mambo bana. Achana nayo bwana.
Amen. Yes.
Au ndio maana haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nakueleza ukweli. Hata kama unanichukia leo, potelea mbali.
Yes. Amen. Amen.
Yaani ulivyo ndio kufikiri.
Yes. Makofi ya
Mchungaji, ni hakika hauwezi kuwa tofauti na unavyofikiri.
Yes. Amina. Yes.
Mashaka yakiwa ndani yako, ndio maana ukimkuta mtu aliyekwazwa ambaye muda wote anaishi attention, sababu anaogopa kukwazwa sana, huwa ndiye anayekwazwaga sana,
Yes. Amen. Ay, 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 ay.
kwa sababu anavutia hivyo vitu.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu ana mashaka ya hayo mambo.
Amina.
Mwenye mashaka na kufilisika, hakika yake hawezi kufilisika.
Yes. Ongeza na makofi na vigelegele kwa Bwana.
Kwenye makofi mwenyewe anafilisika, ila asiye na mashaka.
Yes.
Ukweli huu, wewe mwenyewe kwa Biblia, hebu soma kwa Biblia ni huu.
Amen. Ukweli wa Biblia. Yes.
Unajua kuna injili ambazo tunazihubiri kana kwamba mtu akiingia kwa Yesu yote yameisha.
Amen. Kabisa.
Sio kweli?
Yes.
Hapo Yesu ndio kweli, akasema mimi naondoka, ila baadhi yenu shetani atawapeleka kama ngano.
Yes. Yes. Amen.
Hapo kweli, hapo mimi naondoka, lakini mtakamatwa, mtatiwa jela.
Yes.
Wachungaji mkisimama, kila kitu kinawezekana. Ni kweli.
Hapana. Yes.
Mhubiri anasema 1:3 kila jambo lina wakati wake.
Amen. Yes. Yes.
Alafu akasema kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia, wakati wa kukusanya, wakati wa kupoteza, wakati wa faida na wakati wa hasara.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Nani ambaye hajapata faida hapa? Nani ambaye hajapata hasara hapa?
Yes.
Biblia inahakikisha.
Amen.
Amen, amen.
Yes. Amen.
Nauliza swali, nani aliyepata faida? Mpo.
Tupo.
Nani aliyepata hasara? Mpo.
Yes.
Biblia inahakikisha.
Amen.
Kwa hiyo huo wakati ukifika, unatakiwa ujue tu kwamba kuna wakati, sio uwe na matatizo moyoni.
Yes. Yes.
Ujue kwamba kuna wakati unaweza kawa juu, na ndio maana hata wachungaji, hata ukija na moto mkali kiasi gani, kuna siku utachuja kama jinsi, lakini sio kama umeisha.
Amen. Amen.
Kuna wakati wa kuinuka tena, kuna wakati wa kuwa kawaida na kuna wakati wa kuwa moto.
Yes. Amina. Yes. Makofi na vigelegele vichache sana hivyo.
Na ndio maana hii inasumbua watu. Juzi nikawaambia watu hapa, ukiwa binadamu kuna wakati ukawa fire, ni mwombaji sana, lakini kuna wakati hata usema Baba, unaona uzito, haimaanishi una Yesu.
Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Amina. Yes.
Ila ni season.
Amina.
Hizo season zipo.
Yes.
Kuna wakati huwezi kuomba, kuna wakati unataka kuomba kana kwamba umebeba zigo zito, sasa unaona au nimefanya dhambi, ndio ile mashaka sasa.
Amen. Yes. Hapo.
Nimekosea wapi? Au mimi sina Yesu? Mchungaji niombee, niombee, sielewi, sielewi.
Ndio, ndio, ndio.
Ana mashaka kibao.
Yes.
Ndugu zangu, sina mashaka. Alafu nikueleze tu ukweli, hata ule wakati ambao huwezi kuomba haimaanishi vitu havitokei.
Amen. Yes. Amen.
Amen. Okay. Yoshua akaambiwa utafakari, sio uombe.
Yes.
Kwa maana hiyo nguvu kubwa ni vile vilivyoko ndani.
Amen. Yes.
Unaonaje?
Hapo.
Sio uombea unavyoongea. Ndio maana wengi ni waombaji ila hawapati, kwa sababu wanaomba ila wana mashaka.
Yes. Amen.
Kuna majamaa yenyewe yakikaa tu hivi yanapiga plani na yanaamini plani zao zinakuwa.
Yes. Amen. Amina. Makofi ya kwa vigelegele sasa. Yes.
Halo, Mungu alipotaka kuumba dunia akasimama tu mahali akasema
Amen. Yes. Amen.
na iwe hivi, ikatokea, na iwe hivi, ikatokea.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Hajasema ngoja kwanza nijikoki, alafu inasema alipomaliza kuumba akatuumba sisi, alafu akasema kwenye Zaburi, ninyi ndinyi miungu wana wa aliye juu.
Yes. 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 Yes.
Ukisikia neno Mungu ni kitu kinaweza kutengeneza vitu.
Amen.
Ndio maana gombani haitoki mbinguni, imeumbwa.
Yes. Amina.
Umeelewa? Ndio maana hili jengo haijatoka mbinguni, hili imedisainiwa.
Amen.
Hii rangi haijatoka mbinguni, imepigwa, amefikiria kutengeneza hiyo suti na hiyo nguo kitambaa, walifikiria kwamba tunaweza tukaifanyaje kama nyuzi na kuwa nguo.
Amina. Yes. Amen. Amen. Hapo.
Hakutoki mbinguni, ndani ya mtu.
Amina. Yes.
Nasema ndani ya mtu, sema ndani yangu mimi. Kwa maana hiyo usipozalisha wewe unafanya makosa.
Yes. Yes.
Hello?
Amen.
Mwambie mwenzako, usipozalisha unafanya makosa, kwa sababu wewe una uungu ndani.
Amen.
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 Amina.
Na ndio maana sasa ukitaka kwenda mbali, pia kuna aina ya watu haifai ukae nao kama unataka kwenda mbali.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Lazima utafute ni aina gani ya watu wataniletea vitu ambavyo vitanifanya niwe kule mbali.
Yes. Amen. Yes.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo tena.
Amen.
Na hii nimekiona kwa sio wahubiri.
Amen.
Wahubiri wakubwa wewe kahubiri kadogo na kutafuta upate.
Yes.
Lakini wale majitu majenti ya rohoni ya ambayo yashakuwa makubwa, wenyewe anakomunicate tukutane mahali.
Amen.
Wewe ukitaka kutana naye kwetu miezi miwili upate.
Yes.
Kwa nini? Anajua huyo pia analalamikia mchungaji. Mchungaji pale nilipobakisha nimezima moto.
Yes.
Sasa hata sielewi. Nisaidie angalau nipekoni karibia sehemu watanifukuza kwenye huduma. Anajua analetea matatizo huyu.
Yes. Amen.
Kwa jamaa jamaa, tufanyeje sasa?
Yes. Yes.
Nimemsikia kubwa Pietro akiwa kule aliko akasema hivi, anahama kwenye nchi. Kwa nini?
Yes.
Anasema hapa tumeshafika majanti ya kueleweka hapa. Kwa hiyo siwezi kutoka kwenye nchi hii.
Yes.
Majanti tumekuwa wengi hapa. Anahamia nchi nyingine. Ni mtu ana kanisa la maelfu ya watu.
Yes.
Anamwachia mtoto wake. Anasema mahali hapa kwa sababu kuna majanti ya imani yameinuka makubwa.
Amen.
Majitu yenye nguvu kama yeye.
Yes.
Akasema hatuwezi kukaa majanti sehemu moja na hapa nchi nyingine.
Makofi ya kwa na vigelegele sasa.
Kwenye ufahamu wa chini anaanza kushoka.
Yes.
Hajui kama niko hapa. Haja kufunga kanisa hapa. Anasema mimi kama ndio kwa kanisa hapo jirani. Mtu hapa ni support. Akisema mchungaji mimi tena washirika watatu mchungaji kwa nini?
Ay, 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 ay.
Hivyo vitu au hali zozote unazotaka ziwe haziko nje yako.
Amen. Yes.
Ndio maana Yesu akasema wala hakutakuwa na neno lisilowezekana kwenu.
Amen.
Hebu sema kwangu.
Yes.
Kwa nini mashaka?
Hapo.
Hebu sema kwa nini nakuwa na mashaka? Juzi niliongea kitu kimoja nikasema hivi.
Yes.
Unajua mchungaji ni mimi mimi, sijabadilika au nimefanya dhambi la, lakini kuna watu ambao wanakuja hapa wanapokea miujiza, ni mimi mimi, lakini kuna watu ambao wako hapa hapokei, ila mchungaji ni mimi mimi.
Amen. Amen. Hapana. Yes. Amen. Amen. Yes. Kabisa. Mashaka.
Sababu ni nini?
Yes.
Sababu ni nini?
Yes.
Ushazoea sababu, ishakuwa mashaka, ushazoea vitu, hauamini pale panapotoka njia.
Amen. Yes.
Wakati anakuja mwenzako kutoka mbali,
Amen. Amen.
anakuja anakutana muujiza, anaondoka.
Yes.
Wewe umekaa na huo muujiza, alafu unatafuta nje.
Amen. Hapo.
Kijana mmoja akasema kakake dada, baba yake siku moja akaenda ameweka shoka yake hapo mpaka shambani, aenda kukata miti, amefika amesahau shoka
Yes. Amen. Amen.
ndani huko hapo, anarudi mpaka nyumbani.
Yes. Amen.
Shoka nimeweka wapi? Hapo mbele ni kweli, ameweka shoka hapo.
Yes. Amen.
Shoka iko wapi? Anauliza kakake, anaambia baba, wanamcheka shoka si hivyo, ameweka shoka hapo.
Yes. Yes.
Baba anajihadithia, anatafuta shoka wakati analia,
Amen. Yes. Hapo.
na amefika eneo la tukio, anashindwa kufanya tukio, anarudi nyumbani.
Yes.
Wewe unaweza ukawa na shoka na uko kwenye eneo la kufanya tukio na unatafuta shoka mahali pengine.
Amina. Yes.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amen.
Wewe sio mnyama,
Yes.
na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano ili akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiendacho juu ya nchi.
Amen. Wetu. Amen. Amen.
Tuko sawa?
Amen.
Halafu yule Adamu alipokula lile tunda, walisemaje?
Yes.
Mungu akasemaje? Huyu amekuwa kama mmoja,
Wetu.
amekuwa kama mmoja
Wetu.
kwa kufanya nini?
Kwa kujua mema na mabaya.
Amekuwa kama mmoja kama mmoja anayeongea sio Mungu anaongea, anasema huyu amekuwa kama mmoja,
Wetu. Amen. Wetu.
maanake amefanana si kwa uelewa.
Yes.
Ndio sababu ya kwenda kuweka mlinzi kwenye ule mti, kumweka malaika pale na upanga ulinde, kwa sababu amekuwa mjanja, Anaweza kurudi.
Amen. Amen.
Amen. Tuko sawa? Amen. Anaweza kufanya anasema ili kilicholiko pale asije kala ule mti ambao ungemfanya aishi milele.
Yes.
Amen. Ili tu neno la kusema hakika utakufa afe.
Yes.
Angefanikiwa akarudi akala, hatufi.
Amen. Yes.
Ndio sasa anachokifanya Ibilisi saa hizi,
Amen.
kwa sababu limekuwa na Bwana muda mrefu, limekuwa na Mungu muda mrefu, limemstadi Mungu muda mrefu, linaelewa kanuni zote.
Amen. Yes. Amen.
Baadaye likasema sasa mimi sikubali, nitakiinua kiti changu nizipite nyota zote za Mungu.
Yes. Amen. Yes.
Akataka kumpindua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya ule uwezo wa kufikiri na kuelewa.
Yes. Amen.
Akataka kukiinua kiti chake sasa apite nyota zote za Mungu, maana yake malaika wote wa Mungu awapite.
Yes.
Hapa akasema ili nifanane na yeye aketie juu.
Yes. Yes.
Kwa nini afanye hivyo? Ameelewa, amejaa maarifa. Hebu sema mimi sio mtu wa kawaida.
Mimi sio mtu wa kawaida.
Sema nayaweza mambo yote, kwangu hakuna gumu.
Nayaweza mambo yote. Kwangu hakuna gumu.
Sema kwangu hakuna gumu.
Kwangu hakuna gumu.
Sema kwangu hakuna gumu.
Kwangu hakuna gumu.
Nayaweza yote.
Nayaweza yote.
Kila kitu kwangu kinawezekana.
Kila kitu kwangu kinawezekana.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu.
Nayaweza mambo yote yeye anitiaye nguvu.
Sema nayaweza mambo yote.
Nayaweza mambo yote.
Hiyo ndio kauli za wana wa Mungu.
Yes.
Ndio maana ile Warumi sura ya 10, soma ile Warumi 10, soma chapu chapu mstari wa 5.
Yes.
Soma hiyo Warumi hapo sura ya 10.
Mstari
Hebu soma mstari wa kwanza.
wa kwanza.
Wa 5. Maana basi.
Yes.
Anasemaje?
Mstari wa kwanza anasema ndugu watatu.
Wa 5. Wa 5.
Watano.
Eh?
Kwa maana Musa.
Oh, yes. Endelea.
Kwa maana Musa aliandika juu ya haki
Kwa maana Musa aliandika juu ya haki
itokayo kwa sheria,
itokayo kwa sheria, ya kuwa
ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo.
mtu akifanya hiyo ataishi kwa hiyo.
Mstari wa 6.
Ehe.
Bali ile haki ipatikanayo kwa imani,
Bali ile haki inayopatikana kwa imani yasema hivi, usiongee moyoni mwako,
yanenwa hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni?
ni nani atakayepanda kwenda mbinguni?
Yaani ni kumleta Kristo chini.
Yaani ni kumleta Kristo chini.
Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni?
Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu?
Yaani ni kumleta Kristo juu
Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu.
kutoka kwa wafu.
Ehe.
Lakini yanenaje lile neno?
Lakini Lanenaje lile neno?
Li karibu nawe, katika kinywa chako, na katika moyo wako, Yaani lile neno la imani, tulihubirilo, kwa sababu ukimkiri Yesu
Liko karibu na wewe, katika kinywa chako, na katika moyo wako. Yaani lile neno la imani tulihubirilo, kwa sababu ukiongea kwa kukiri
kwa kinywa chako, ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, na ukaamini moyoni ehe, Acha hapo.
Yes.
Halo.
Amen.
Wangapi mna vinywa? Wangapi mna mioyo?
Wote.
Mmemsikia?
Yeah.
Anasema hivi, ikitokea asema neno li karibu nawe, li katika kinywa chako, lile neno la imani.
Yes. Yes. Amen.
Akasema ulitende, kwa sababu ukikiri na kuamini unapokea.
Yes. Amen. Amen.
Hebu sema unapokea.
Unapokea.
Ukikiri na kuamini.
Yes. Amen.
Ndio maana Yesu ule mlima au ule mti hajauangalia tu hivi na kuamini, aliuangalia na akausemea, alikiri kwamba hakutatoka matunda kwako, na akaamini, yakatokea.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Hakuna aliyechimba mzizi, yanawezekana yote. Hebu sema yote yanawezekana.
Amina. Yote yanawezekana.
Sema yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Kwenye maisha yangu yote yanawezekana.
Kwenye maisha yangu yote.
Kosa ni moja, ukifika biashara imeingia hasara, wewe unanungunika.
Amen.
Toa neno la uumbaji.
Amina. Yes.
Nasema tena, toa neno la uumbaji, halafu liamini.
Amen. Yes.
Amen.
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 Amina.
Ukifika mahali hakuna njia, ndio kilichomfanya Musa amelia kwenye ukingo wa bahari.
Yes. Amen.
Mungu alipokuja hajamletea kitu Musa.
Amen. Yes.
Musa analia, baba, baba, bahari hapa, wanakuja, baba wako hapa, analia kwenye ukingo wa bahari.
Yes. Amen. Amen.
Mungu alipokuja akamwambia Musa, mbona unanililia?
Yes. Hapo.
Mungu, hujui kinachokufanya analia?
Hapo.
Hujui kwamba wanaangalia bahari?
Amen.
Haujui nyuma kuna maadui? Anataka kumuonyesha Musa, wewe haya mambo unayoyalia ni madogo kwako.
Yes. Amen.
Anamwambiaje? Wewe piga, una nini mkononi? Nina fimbo, piga.
Yes.
Mungu akumpa kingine na fimbo.
Amen.
Musa hakupewa na Bwana, ilikuwa fimbo yake ya kuchungia.
Yes. Hapo, hapo, hapo.
Chochote chaweza kuwa vyovyote.
Aya. Yes.
Narudia tena, chochote chaweza kuwa vyovyote.
Amina. Chaweza. Amina.
Kwa nini? Musa fimbo hajapewa na Mungu,
Amen.
alikuwa fimbo yake ya kuchungia.
Yes.
Walikuwa tabia kutembea na fimbo hiyo hiyo, ikawa inaweza kufanya maajabu.
Amen. Yes.
Hiyo hiyo kiduka hicho hicho kabiashara yako kanaweza fanya maajabu.
Amina. Yes. Ako, ako. Amina.
Sema maajabu.
Yes.
Kaduka hako hako,
Ako, ako. Yes.
fimbo hiyo hiyo ya kuchungia inaweza kufanya maajabu. Kahuduma hako hako kadogo kanaweza kukutambulisha kimataifa.
Ako, ako. Aya. Makofi ni kidogo, uamini.
Uimbaji huo huo mdogo
Huo huo.
unaweza kukutambulisha kimataifa.
Amina.
Kuhubiri huko huko na kuchapia kunaweza kukutambulisha kimataifa.
Yes. Aya, ya, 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 ya.
Swali ni moja, unajielewa?
Hapo, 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 hapo.
Unajielewa?
Hapo.
Unaamini unaweza kuwa huyo?
Hapo, hapo.
Sema najiamini, nitafika mbali.
Najiamini. Nitafika mbali.
Sema najiamini, lazima nifike mbali.
Najiamini. Lazima nifike mbali.
Sifi kabla ya wakati mpaka ndoto zitimie.
Yes. Amina.
Mchungaji, unakufuru? Si kufuru. Biblia imesema hivi, miaka ya kuishi ni 70, tukiwa na nguvu 80.
Yes.
Kwa hiyo nikisema sifi kabla ya wakati ndio hivyo hivyo.
Yes.
Ni sheria ya ufalme.
Amen.
Halafu aliyeandika tutakufa na miaka 80 ameishi miaka 100 na
20.
Hapa anatuambia tunakufa na miaka ngapi?
80.
70 au 80.
Yes.
Sasa hapa tunapasua neno, tuambia tunataka kwenye 120.
Yes. Aya. Makofi ya kwa vigelegele sasa. Hey.
Unakata rufaa kama tu Hezekia.
Au unaisema.
Ukipata taarifa ya kifo unamwambia mzee, kumbuka mimi bwana nina ndoto za kuhubiri Injili kila mahali.
Yes. Amen.
Nina ndoto za kufanya hichi. Kwa hiyo subiri kidogo.
Amen.
Mtu atasema mchungaji, hayo unaoongea ni ya kweli hayo?
Amen.
Watu kwenye Biblia wameahirisha kifo.
Yes.
Sio tu kifo.
Amen.
Kuna majamaa yaliyowahi kuongea na jua, yaliyojielewa. Yakaliambia jua, simama hapo maana nina shughuli ya kufanya mpaka ikamilike.
Tuli. Hapo hapo. Amen.
Joshua anapigana kwenye vita imekuwa nzito.
Yes. Yes.
Halafu jua nataka lipotee.
Amen.
Na ameshajua kukiingia giza wachawi wanaongeza nguvu.
Yes.
Jua lisiondoke.
Amen. Aya.
Akajua hapa ni kizubazuba.
Amina.
Giza likiingia wachawi ni saa yao ya kazi.
Yes. Amen.
Akasema jua mulika, nataka nishughulike na hawa jamaa mpaka niwamalize.
Tulia popo. Aya. Yes. Amen.
Jua likatii.
Yes.
Vitu vyote ni watumishi wa Bwana.
Amina.
Likatii jua.
Aya. Makofi ni kidogo na vigelegele vichache.
Musa akawasukuma kwenye vita. Alipomaliza kushuka akamwambia hasa unaweza kwenda.
Yes.
Jua likaenda na safari yake.
Aya, aya, aya.
Hayo ni majitu yaliyojielewa. Jitu lingine lilojielewa ni Elia. Anasema kwa neno langu mvua hainyeshi hapa miaka 3 na miezi 6.
Amen. Na nusu.
Sio kwa neno la Bwana, kwa neno langu.
Yes. Amen.
Ukisoma hiyo statement utasema jamaa anakufuru. Hakufuru, anajielewa kwamba mimi ni Mungu mdogo.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Mchungaji anakufuru? Sikufuru.
Yes.
Ninyi ndinyi miungu wana walie.
Juu.
Akasema kwenye hiyo nafasi. Ngoja nikwambie, issue ni nafasi. Na ndio maana tuko sawa.
Yes. Amen.
Rais ni mtu wa kawaida tu.
Kabisa.
Kwani ana tofauti gani na mwingine?
Hapana.
Ila kitakachomtofautisha tu ni pale anapoambiwa kiti hichi hapa, wewe ni rais.
Kiti. Yes.
Eti ndio anaanza kutetemeka. Akiondoka
Kwa kawaida.
Ni mnywa mboga wa kawaida.
Kabisa kabisa.
Hata wewe ungeheshimiwa. Sema tu kupata kwa opportunity.
Yes.
Akasema tu kwa neno langu mvua hainyeshi.
Yes.
Akamaliza. Na nikuambie ukweli, sio kwamba kwenye ile nchi aliyoongea hamna Wakristo.
Amen. Yes.
Walikuwepo ila hawajielewi.
Amen. Yes.
Kulikuwa mna watumishi wa Mungu na wenyewe wakala mavi ya njiwa.
Walikuwepo? Kina
Halafu jamaa yuko kwenye kijito anakunywa maji ya kijito.
yes, kina Obadia.
Halafu yuko kule Sarepta anapiga mkate.
Yes.
Halafu Wakristo walio kwenye huo mji wanakula mavi ya njiwa. Unanielewa? Ni mtu mmoja tu amesababisha watu wakae kwenye riziki.
Yes.
Halafu lenyewe liko huko linatusua.
Amen.
Sasa Mungu amenituma niende kwa mwanamke mmoja Sarepta. Huku wenzako anakaangika. Na lokole mle ndani. Kwa jina la Yesu, Mungu tuletee mvua. Kodi aliyofunga huyo jamaa achana nayo.
Yes.
Kwa neno langu hainyeshi. Halafu likaondoka zake.
Yes.
Yesu makufuru haya kwa neno lako. Who are you?
Hapo.
Alikwambia I'm God. Unamuuliza, wewe unasema kwa neno lako halinyeshi, wewe ni nani? Anakuambia mimi ni Mungu mdogo.
Yes. Amen.
Halafu Mungu mwenyewe hajabisha.
Yes.
Akazuia miaka 3.5 hajabisha.
Amen.
Kwa nini? Sheria inasema mbingu ni za Mungu, nchi amewapa watu.
Yes. Amen.
Ndio maana Mungu hawezi kuja kuhubiri.
Yes. E. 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 E.
Ni kweli?
E. E. E.
Mungu anaponya mpaka tukubaliane.
Yes.
Tuingie mapatano mimi na yeye. Kwa sasa Bwana, twende tukaponye, twende.
Amen.
Tukija sasa tukisema nimeungana naye tunaponya, lakini yeye mwenyewe haji.
Yes.
Mchungaji anakufuru? Ni Biblia.
Yes.
Na kuonyesha ile nafasi uliopewa wewe,
Yes. Yes.
ambayo wewe ukilala tu na njaa unawaza kinyume.
Hapo.
Mungu aliyelala na njaa anayewaza matatizo.
Amen.
Naongea na Kristo hapa.
Yes.
Kitu kubwa
Amen.
lililojazwa uwezo mkubwa limeshika shavu.
Yes.
Nimempenda Samsoni alipotobolewa macho tayari, baadaye akasema baba, nataka nilipize kisasi.
Amen. Yes.
Halafu Mungu hajamwambia nenda, akasema tu nitafutieni nguzo za katikati ya jengo, nipelekeni tu hapo, nitamaliza shughuli.
Yes. Amen.
Anaelewa.
Yes.
Akapelekwa mpaka kwenye nguzo za katikati ya jengo, akasema ndio hii, ndio hii, okay. Nyingine ndio hii. Sawa, tulieni.
Yes.
Sio Bwana.
Amen.
Samsoni ashawekewa uwezo. Akatikisa jengo akawaua wengi kuliko waliowaua hapo alipokuwa naona.
Yes.
Alielewa.
Amen.
Ndio maana akasema nipelekeni kwenye nguzo za katikati.
Yes.
Nataka nifanye maajabu. Nataka nibadilishe historia.
Amen.
Ni mtu tu, ni mwanamke tu au mwanaume akisema hapana, nataka niwe pale. Akisema tu inawezekana.
Yes.
Kwa nini? Mishipa yote ya fahamu inasema huyu jamaa anataka kufanikiwa sasa.
Yes. Amen.
Ameamka.
Yes.
Amka. Wewe sio mtu wa kawaida. Nasema amka.
Amen.
Amka.
Amen.
Amka.
Amen.
Amka.
Amen.
Toa neno la uumbaji.
Yes.
Sometime unasema mchungaji, hayo unaongea mbona unatuchanganya?
Yes. Amen.
Nishatoa maneno ya uumbaji mengi, hayajatokea.
Yes. Amen.
Sikiliza.
Yes.
Sikiliza nikueleweshe.
Amen.
Sio kwamba hayajatokea. Watu wana tabia ya kutoa mimba kabla haijazaliwa.
Hapo.
Ametoa matamko.
Yes.
Baada ya siku mbili ametengua tena.
Amen. Yes.
Na mbaya zaidi watu hawaelewi kwamba maneno yanakuwa nguvu na nguvu wakati gani. Sio kila wakati.
Yes. Amen.
Kuna wakati wa maneno kuwa na nguvu.
Amen.
Ni maeneo mawili tu.
Yes.
Wakati wa uchungu mkali, wakati wa furaha nyingi.
Yes. Amen.
Na ndio maana kwenye uchungu mtu akitibuliwa vizuri, mtu mwenye hasira akimpiga mtu neno limenyooka.
Yes. Amen.
Ndio maana utembea na wake za watu ujue ni kweli.
Yes.
Kama akiwa na hasira hawezi kuongea kitu ambacho hakipo. Hapo ana hasira. Akiwa ana furaha sana, ni rahisi kufunguka siri nyingi sana.
Yes. Amen.
Ni rahisi kabisa. Na ndio maana ukitaka umpatie mtu, umfurahishe sana, atafunguka.
Yes. Amen. Amen. E, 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 e.
Hello?
Amen.
Mnanisikia umetoka?
Amina.
Mko hapa hapa?
Tupo. Tupo.
Ukitaka umpatie mtu vizuri afunguke, mfurahishe.
Yes. Amen. Yes.
Ndio maana siku moja Sauli anaenda kutafuta punda wa baba yake Kishi na wafanyakazi wao.
Yes. Amen.
Wakati wametafuta wamechoka, akasema, Bwana, tumechoka, lakini hapa hamna mtu wa Mungu tukaenda kuuliza, hamna prophet hapa tukaenda kuuliza kwa habari ya hawa punda.
Amen. Yes. Amen.
Akasema, Bwana yupo, ila hatuna kitu cha kumwendea nacho.
Yes.
Akasema kwa hiyo, akasema Bwana, mimi na vitu kidogo hapa na shekeli kidogo.
Yes.
Akasema hizo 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 twende.
Amen.
Kwa nini? Akimpatia anafunguka.
Yes. Amen.
Unanielewa?
Amina.
Walipofika wakapata mwelekeo wa mambo yaliyokuwa yamewasumbua muda mrefu.
Yes.
Hebu sema mimi.
Mimi.
Sema mimi sio duni.
Mimi.
Wangapi mnakumbuka historia ya Gideon? Gideon kwenye Biblia, mnaikumbuka?
Yes. Yes.
Alipotokana na Mungu aliambiwaje? We shujaa. Mnakumbuka?
Yes.
Yeye akasemaje? Tusome hilo andiko mara moja. Fungua Waamuzi sura ya 6. Ngoja tusome hilo andiko la mwisho. Fungua Waamuzi sura ya 6, tusome andiko la mwisho. Kuna watu hapo wanajiona wao ni duni ila sio duni. Wanajiona maskini lakini wao ni matajiri wa kutajirisha watu.
Yes.
Waamuzi sura ya 6.
Yes.
Tusome mstari wa 13.
Yes.
Anasemaje?
Anasema Gideon akamwambia, E Bwana Mungu wangu,
Gideon akamwambia, e Bwana Mungu wangu.
ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
Maana Mungu amemwambia mimi niko pamoja na nyie. Ikiwa Bwana yuko pamoja nasi,
mbona mambo haya yote yametupata?
mbona mambo haya yote yametupata?
Yako wapi matendo yake ya ajabu
Yako wapi matendo yake ya ajabu
waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
waliotuhadisia baba zetu wakisemaje?
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Ila sasa ametutupa, ametutia kwenye mikono ya Midiani.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu huu.
Bwana akamtazama akasemaje? Oh, subiri, subiri.
Yes.
Naomba msikize kidogo hapa.
Yes.
Ameongezewa uwezo.
Hapana. Ule ule.
Nauliza wana wa Mungu, alipoambiwa enenda kwa uwezo wako huu huu, nauliza aliongezewa uwezo?
Hapana.
Aliambiwaje? Nenda kwa uwezo wako huo, maana yake ulikuwepo, ila hawawezi kuutumia.
Ene. Huo. Yes.
Kuna watu wanaelewa hapa kweli?
Amen.
Sema naweza kuwa yoyote kuanzia sasa hivi. Naweza kuwa mtu mkuu kuanzia sasa hivi.
Mkuu kuanzia sasa hivi.
Sema naweza.
Naweza.
Sema naweza.
Naweza.
Sema imekuwa.
Imekuwa.
Sema imekuwa.
Imekuwa.
Huyo jamaa Gideon, baada tu ya hapo ukisoma mistari inayofuata mpaka huko chini, Biblia inasema Gideon baadaye, yule aliyekuwa dhaifu, kumbe ndiyo mtetezi wa familia.
Yes. Yes.
Ndiye aliyekuja kuifanya familia na Waisraeli kuwa na uhuru. Hii inahitajika tu mtu akili yake ifunguke na ajue kwamba mimi siombe kwa mtu wa omba omba.
Yeah.
Mimi naweza kuwasaidia watu, mimi naweza kuwapa watu vitu, mimi naweza kuwainua watu.
Amen. Amen. Amen.
Akijiona hivyo na kujisemea hivyo, hayo ndio maneno ya uumbaji.
Yes. Amen.
Sema kwa jina la Yesu, lazima itokee. Kile nilichoumbiwa lazima kitokee. Haijalishi nikoje sasa, hali niliyo nayo hainitishi. Kule ninakokwenda nitakwenda tu. Sema hainitishi. Sema hainitishi.
Hainitishi.
Hali niliyo nayo hainitishi, nitakwenda tu
Hali niliyo nayo hainitishi. Kwenda tu
kule natakiwa kwenda.
kule natakiwa kwenda.
Sema nitakuwa vile nilivyoumbiwa.
Nitakuwa vile nilivyoumbiwa.
Juzi nikaongea nikasema hivi, ndio maana watu wanafanikiwa kitofauti.
Yes. Amen.
Kwa mfano, mtu ambaye ndani yake ni mtumishi,
Amen. Yes.
huyo mtu hata kama akipata mateso kiasi gani, bado ataendelea na Mungu.
Amen.
Kuna watu ambao yani hao wenyewe tu wamekaa nusu mlingoti, kaupepo tu kadogo kanamyumbisha.
Yes.
Sasa inatakiwa mtu ambaye amejidhabihu na kusema lazima niwe vile.
Yes. Amen.
Ndio maana wote waliofanikiwa wote, ukiuliza historia zao watakueleza matatizo waliokutana nayo.
Yes. Amen. Yes.
Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Watu wote waliofanikiwa ukiwauliza umefanikiwaje, anakwambia we.
Yes. Yes.
Ndio maana ni rahisi kupenda mafanikio, ila sio rahisi kupenda mchakato.
Amen.
Njia mtu aliyopitia akikueleza, utasema Bwana, tumia tu vitu vyako.
Amen.
Lakini huo mchakato mtu akiupita ndio utakaomfanya awe vile.
Yes. Yes. Amen.
Sema lazima nifanikiwe.
Lazima
Simama kwa miguu yako. Sema lazima nifanikiwe.
nifike.
Sema mimi ni mtu niliyeumbwa kwa ajili ya mafanikio. Nimeumbwa kutenda matendo makuu.